Asubuhi ya Hukumu na Sakali, na tuko na Mheshimiwa Gavana Andrew Mwadime ambaye ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Mheshimiwa Gavana, najua umezungumzia swala nzima la maji na umesema mikakati ambayo kwamba ipo ambayo labda kwa wakati huu huenda isionekane, lakini wakati unakamilisha utekelezaji wa ile mikakati unasema wananchi watafurahi, sio? Alright. Hebu tuzungumzie hili swala la mipaka kwa sababu kuna mmoja alikuwa anasema hapa, anasema kwamba
Kweli masuala ya mpaka kweli imekuwa tatizo. Hata nashangaa wengine wa awamu ya nyuma walisafu kwanza, sawa wale walisabu awamu ya pili wakiongea sana masuala ya mpaka. Masuala ya mpaka nakumbuka mimi nimefanya hata tukawa na National Land Commission tukasubmit, na sisi nafikiri katika ripoti yetu kwa upande wote wa Kwale, upande wa Makueni, ripoti yetu ndio ilikuwa nzuri zaidi, lakini si unajua hii Kenya yetu, hata vile ninavyoongea saa hii niko katika Court of Appeal, maanake our evidence was so clean.
Makueni naam.
Tunaenda mahali unakuta wengine hata kutoa ma evidence, lakini wana sita sita, hata na public opinion, everybody knows Mtito iko tight, everybody knows kwamba Mackinnon Road kwanza, hata si Mackinnon Road tu. Mimi miaka 85 86 nilipomaliza my form 6 86 nimefundisha Taru second ikiwa huko juu mpaka ulikuwa unaisha kule Mwembeni. Hata nakumbuka wale wazee zamani wakiwa pale, pombe ilikuweko pale, ilikuwa ni mbangara ya asali, mnazi ulikuwa hamna. Waduruma ndio mnazi, Wataita walikuwa wanajulikana kwa mbangara. Lakini sasa sisi Waafrika tuko na tabu ndogo ndogo, lakini kule yule mbunge wetu wakati hii ya Provincial and District Boundaries Act ikifanyika hiyo mwaka 91 hapo 92, huyo ndo alituza, alikuwa amelala. Maanake kama hangelala Mtito Makueni haingetaja kabisa. Nafahamu zamani Makueni haikuweko, tulikuwa tunashikana na Machakos, Makueni kwa ni Machakos. Lakini sasa nashangaa kwa sababu ile Provincial District Boundaries Act, National Land Commission, sisi tunaenda through the ile tunaita injustices ambapo we are tulikuwa tuna resolve. Hata mimi nilionea National Land Commission nilikosea maana sana because evidence county ilikuwa na clean evidence mpaka tu ukienda sehemu za Kwale utasikia wale Waduruma wanasema hapa ni kwa Taita. Ukienda hapa Ukambani hapa Mtito Andei hapa mbele unasikia kwamba wenyewe wanasema hapa ni kwa Taita, alafu tena na go against hata hujui ni hesabu gani walipa. Lakini sasa hii tuko katika Court of Appeal na naomba Mwenyezi Mungu katika Court of Appeal waoneshe uhaki, wakionyesha uhaki maana kile tutakosa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, kwa faida ya mkazi wa Taita Taveta unasema kwamba hili swala la mipaka kati yenu na Makueni na Kwale ipo Court of Appeal sasa hivi.
Iko eh.
Okay.
Court of Appeal sasa hivi.
Labda swala nyingine ambalo linakaribiana ni swala zima la wanyamapori, na kumekuwa na mjadala sana kuhusiana na mgongano ama mgogoro kati ya wanyamapori pale Tsavo kama sijakosea.
No, kuna mgongano mkubwa sana.
Mgongano mkubwa pale na inanikumbusha wakati fulani kumetolewa fidia kama sijakosea, Rais William Ruto alifika pale katika hafla moja kukitolewa fidia pale.
Hata Ndugu yangu.
Tueleze kidogo kuhusiana na hali hiyo ya fidia.
Kwanza hiyo maswala ya fidia pekee, mimi Kenya nzima ndio nilitunga hizo sheria nikiwa bungeni hapo ma 2013 2014. Ndio maana tukaja na Wildlife Human Conflict nini Wildlife Act 2016. Mimi ndio nilichangia sana kwamba mnyama aki maharibu chakula yako ama akiua ng'ombe yako simba, basi mtu apate ile inaitwa fidia. Mimi ndio nilitunga hizo sheria, ndio tukaja na hii katiba. Lakini serikali, hata kuna wakati nilikuwa nashinikiza serikali basi wawe wakiinsure. Nadhani huo mchakato wa kuinsure itafanya kazi. Lakini bado kuna changamoto, maanake fidia yenyewe hufanyika, lakini inakuja pole pole. But juzi nimeongea na watu wa KWS, I think they are wanabadilisha mchezo wao angalau waanze kwenda mbio mbio na kulipa, ingawaje pia tulikuwa tunasema baada ya serikali kutolipa pesa nyingi wanaweza tengeneza lile ua la kuzuia wanyama kuingia kwa wananchi, ile fence. Lakini bahati mbaya kitu ambayo iliibuka sana sana ile ua sio ati ni boda, lakini unakuta kwamba tena KWS yenyewe inaleta zile mpaka kwa wananchi zaidi. Kama kwingine niliona Semzali, unaona mpaka unaletwa mpaka kwa nursery school, watoto wanacheza hapa fence, ambapo mnyama akija tu hata na ndovu siku hizo zimekuwa na akili, ukiweka hiyo fence once in a while saa ingine uvunje, bala kuziweka pale, maanake ule sio mpaka. Wangeziweka huko ndani zizuie wanyama kuto Ni wa binadamu.
Okay. Nakumbuka wakati fulani kukiwa na mjadala kuhusiana na baada ya Rais William Ruto kuweza kuhand over Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kama sijakosea.
Ya Kajiado.
Nakumbuka ikibua mjadala sana, baadhi ya viongozi katika eneo lako wakipendekeza kwamba Tsavo vile vile.
Basi mngekuwa mnafuatilia hizo taarifa vizuri. Mimi ndo nilianzishia hata Wamasai Kajiado waliraidi na mimi. Mimi ndo nilianza kusema kwamba kule Tsavo tuanze kula 50 kwa 50, serikali kuu 50 na sisi tupate 50. Lakini baadaye tulijakaa na waziri wa wildlife, PS wa wildlife, DG wa ikaonekana kwamba kila mwaka serikali kuu hutoa 2 billion kusaidia hizi national park. Lakini nikawa mwerevu nikasema, bwana, kwa sababu sisi sasa hatuonei maana ya hili mbuga, hata wananchi wetu wanasema heri tukalime kuliko wanyama. Ndo nikaja na wazo la carbon credit. Tupatie carbon credit ya Tsavo nzima. Changamoto baadaye ikaibuka ikasema, je, Tsavo iko na Kajiado, iko na Makueni, iko na Kitui, iko na Tana River, iko na Kilifi, iko na Kwale, tutagawanya kinamna gani? Ndio mimi nikaja na suluhu nikasema tutagawanya kulingana na ukubwa wa shamba lao. Na ukiangalia Tsavo kama Tsavo West, over 90% iko Taita Taveta.
Taita Taveta.
Tsavo East iko over 60% Taita na Taveta. So hii carbon credit ikifanyika, hata naomba KWS waharakishe, manake rais alitoa directive, KWS na Taita Taveta County tushikane tuende mbio. Na unajua carbon credit tukianza kuipata in that almost 22,000 square kilometer national park, that is a big money, big money. Hata Nairobi County nafikiri nitakuwa nawakopesha wakilia.
Okay, bwana governor. Nadhani kwamba tuachane na hilo, tuzungumze kuhusu hili hapa. Tuingie national politics, of course, na tuangalie Coast Region in terms of mwelekeo wa ukanda wa pwani kwa jumla, tukiangalia kaunti zote sita za ukanda wa pwani. Ukiangalia sasa hivi ndani ya broad based kumekuwepo na baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa pwani ambao wanasema kwamba wamejitokeza kwamba mimi nataka kuwa deputy president. Wengine wanasema kwamba pia pwani hatujawahi kuwa na deputy president. This time round pia ni nafasi yetu ya kupata nafasi ya deputy president. As a governor and as a leader ambao anatoka katika ukanda wa pwani, wewe mtazamo wako ni gani?
Yeah, mtazamo wangu ni huo huo. Yani, kwa kweli unajua Kenya, unakumbuka ile swali la kwanza kakwambia sisi Kenya hata kama tumebobea kidogo kidemokrasia, lakini tuna ukabila sana. Na hata kura huzipiga kikabila. Kila mtu piga kura kaona huyu ni wa kwetu. Ndio maana sisi kama mimi kuwa na ambitions kuwa president hapa Kenya ni sawa sana kuniambia nipande Mount Kilimanjaro na nikivaa t-shirt. Si ndio?
Kwa hivyo huna ambitions za kuwa president wewe?
Sisi tumezoea, kwani huwa mnasikiaga namna gani? Unajua hata kwanza nyinyi wana Mimi wanashangaa sana muongeaje hili swala.
Wanahabari.
Maana kuna watu ambao kwa ambitious, they're coming from small tribes and they want to become even
Lakini wewe mwenyewe gavana umesema you're not ambitious. Umesema hauna mpango wa kuwania kiti cha urais kabisa.
Hapana, nimesema ambitious. Wewe mwenyewe. Lakini si unakuta kila kitu kinaongelewa lile makabila na watu wengi wengi. So pwani sisi kwa kweli kidogo kuna umoja hatuko nao. Watu kidogo tulikuwa tumesambaratika. Manake pia na umoja ni nguvu.
Ni nguvu bila shaka.
Fahamu sana pia na kulingana na maongezi. Unajua ukienda kama kwa mfano ukienda Central watu wanasikizana kwa lugha. Ukienda wanasikizana kwa lugha. Ukienda hapo Ukambani yote wanasikizana na wana majimbo sijui mangapi. Ukienda kwa Jaluo the same. Lakini sasa unakuta kama sisi kila mmoja na lugha tofauti tofauti, unaona?
Kuna Mijikenda
Lakini ni ukweli, ingekuwa ni haki urais ungekuwa una rotate. Sengine hata mimi ije Taita, pate Mtaita mmoja amekuwa rais, kwanza ingekuwa vyema zaidi, maanake mtu akishapata urais, na desturi tumeiona tangu tupate uhuru, kila kabila lishapata, lazima unakuta parasol nyingi zinaenda na wale makabila, utakuta makazi mingi na mambo mengi. Na ukipeana kabila ndogo, kama mfano kule Nyerere kule Tanzania vile alifanya, kama kwa mfano mimi Taita kabila langu ndogo sana, nikipata, unajua ile maparastato na watu wangu kidogo kama nne hivi nishashibisha tano, alafu vile vile kidogo
Sasa wewe utakuwa unaendeleza kile ambacho Bwana Governor.
tutagawanyia Wakenya wote. Lakini sasa kupata kabla kubwa kitambo washibe, washamaliza kila kitu.
Bwana Governor, sasa wewe utakuwa
Bwana, pigeni mchakato hii ambayo nimeongea, lendeni mkalipige bongo, you know, do man mental jogging.
unaendeleza kile ambacho unakipinga.
Nendeni mkalifikirie kwa undani wana media wote na muliboresha. I'm telling you, hizi kabla ndogo ndogo kama si mimi nakwambia, tangu tupate uhuru Taita Taveta Yaani ile maji hatuna maji. Na wengine wanafanya irrigation
Mko na hata bendera ya waziri, mko nayo kweli bendera?
Sisi huku hatuna bendera ya waziri, ile tuko nayo mkubwa zaidi ni PS wa Labour. Ambao tena anataka kunibandua.
Anataka governor pia yule PS wa Labour yule.
Anataka kunibandua pia. Sasa hilo si ni haki yake. Sasa unakuta kwamba kabla ndogo ndogo sisi media naombeni shikaneni nyote, KTN wapi wapi, mwanze kuangalia kwanza, mje kabisa nimfundishe hizi kabla vile sisi tuna we have the feeling about the country of Kenya.
Unahisi kwamba mmetengwa sana.
Sisi Taita na Taveta say we are threatened because ukienda ukiangalia we don't have any CEO anywhere. We don't have any.
You don't even have a CS.
Unakuta ya kwamba nyinyi mnachuma hela hapa, mnakuja kuchukulia mashamba kule, kwa sababu tuko na hata juzi juzi kidogo kulikuwa na vita vikubwa, nikawa nasema wale warembo wetu wale
Hata nilikuwa nakuja hapo, mheshimiwa governor, hapo.
Wale wazuri wazuri, wajua watu wanaangalia, lakini nikisema hivyo warembo warembo sasa nasema wajua nyinyi saa ingine, wajua juzi mpaka ilibidi niombe msamaha, wajua ni kitu inaudhi sana, ilibidi mbele ya mama wengi nikaomba msamaha, kwamba bwana samahani, wajua walinichukulia vibaya, walinichukulia vibaya, lakini niliomba msamaha na wakanisamehe.
Mheshimiwa Governor, So wewe ulikuwa unasema governor,
Nyinyi media tukaeni mkaeti chini tafadhali, kama kweli mnataka kuwa relevant to these small communities, kama mnataka kuwa jishikaneni yote, alafu mnakuja mnaketi na mimi, tunakaa pole, hata mimi naweza toa mbuzi mle pole pole mkule alafu sasa namuelezea how you can be talking so that Kenya nzima wajue kwamba pia na sisi tupo. Maanake, wajua it's very sad when somebody, a young child kama kwetu, akifikiria kuwa president, haiwezekani.
Hakuna hata siasa kutoka Taita Taveta, mheshimiwa governor. When was the last time?
Sasa si mimi nakuelezea majimbo madogo madogo, si ndio hali iko namna hiyo? Which is very sad. Nenda tangalia Parastatal hamna, Wataita hamna, Wataveta The only thing ni nyinyi watu wa media mje mkae na mimi nimfundishe, manake wajua ule kiatu umekivaa ndo unajua utamu wake.
So mheshimiwa governor.
Nyinyi hamjavaa hicho kiatu, wajua lazima mnatoka mahali kuna watu wengi wengi. Sasa hata ukiangalia sura zenu hapa sasa nikimwangalia mmenawiri sana, kumaanisha mnatoka mahali kuna mnatoa kila kitu. Mimi hapa ni governor na mnakonda.
Mheshimiwa Gavana, utatupatia mbuzi ya wanahabari wote kwanza, alafu sasa ndio tuje.
Alafu mnaketi nimwelezee polepole vile mtachukua maneno. Maanake
Kama amekuwa comedian bwana.
Lakini comedian, mimi nakwambia ile kitu hii ipo.
Lakini Mheshimiwa Mwadime, kuna mtu ambaye atajiuliza kwamba iwapo gavana anazungumza unavyozungumza katika hali ya kukata tamaa sana, inasikitisha kwa sababu wewe ni gavana, upo katika nafasi ya kuketi katika meza ile ya magavana, upo katika ile COG, Uko katika
Kuzungumza na rais.
Hapana, mimi nakwambia
nafasi, upo katika broad based mpaka una uwezo wa kuzungumza na rais.
Wajua Inawezaonekana namna hiyo, lakini rafiki yangu, ukiwa na jipu kama unataka kuliponesha ni mpaka ulidunge ulipasue, na lazima uanzishe kule mashinani tukienda juu. So mimi namwelezeni, ukiwa na magavana, yule ni mtu mmoja, kwani kura hata sasa hii ukiwa gavana wote 47 na twende kupiga kura mahali tupige mtu mmoja na wananchi wanapiga upande ile, na nyinyi watu wa media ndio mko na nguvu zote, maanake mshaongea. Do you know that nyinyi mkiongea kwa mtu akusikiza kwa redio na mimi nimuongelesha kwa mdomo, anamwamini nyinyi zaidi kuliko ile anamwongelesha kwa mdomo. Ndio maana nasema watu wa media tuanzie na hapo, kama mnataka kusaidia watu kama haya majimbo yana idadi ndogo kupata maendeleo.
Kuna swali hapa ambalo labda nitakurejesha nyuma kidogo, lakini swali la msikilizaji kuhusiana na hospitali ya Moi. Anasema kwamba mochari ipo katika hali mbaya mno, na kuna wakati hata ilikuwa imefungwa. Sijui hali ya afya ikoje katika kaunti yako in like 2 minutes.
Unajua saa ingine tuna viongozi wengine ni wachawi. Ile Moi referral, ile mochari ilikuwa inakuwa renovated, lakini viongozi wale wanataka kunibandua ugavana ndo akaenda akizunguka akielezea watu ati mochari imefungwa, na sasa renovation imeisha tena, ilikuwa kwa muda mfupi sana na imekuwa katika hali nzuri. Mimi kwanza ilikuwa lini? Ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa huku, imekuwa hali nzuri na inaendelea vizuri. Na ufahamu hata kitu namwelezeni, mtu asiwahi ongea maswala ya hospitali na fahamu siku hizi hata mtu akimaliza form 4 wengi wanakula ile wanaita mwa Kenya, wengine wakienda sijui wanafanya madiploma ni ma fake certificates. Tena ndo unamwona anaongea. Kama unataka kujua hali halisi ya hospitali, nenda kaongea na daktari pale, uongee na yule nasi pale. Wao wanasema ile hospitali haijawahi badilisha, haijawahi badilika vile nimebadilisha kwa hii awamu. Lakini wajua Mkenya anajua ukitaja masuala ya hospitali wananchi watasikia, basi ye anachukulia hiyo.
Lakini sasa hivi kulikuwa hakuna eye center, sasa iko eye center Moi Hospital. Ilikuwa hakuna cancer center, tumejenga sasa, tunatafuta only equipment. Tulikuwa hatuna ile tunaita telerefrax, yani wewe mwenyewe kwa mfano meno yako ni mbaya, wewe you don't need to go to Nairobi. Wewe unatoka ndani Kasigau huko, kama rafiki yangu alisema ameoa Mgambonyi, anaoa huko, anakaa huko Mgambonyi, anatibiwa pale na daktari mkubwa iko Eye Center Moi, anatibiwa direct bila kutembea. Ambapo hiyo kitu imeonekana Taita peke Alright, people are not talking about the successes, they're just talking about
Alright, Nadhani kwamba tupokee simu Sakari.
Swali moja tu kabla ya kuchukua simu. Kuna msikilizaji anauliza kuhusiana na Linda Mwananchi, wanakuja katika kaunti yako weekend hii kama sijakosea.
Ni haki yao.
What is your opinion kuhusiana na vuguvugu hili zima la Linda Mwananchi, mimi ndio Sifuna na mambo kama hayo?
Kila mtu mpe huru, kila mtu mhuru acheze vile anavyotaka. Wananchi kule mashinani, the only advice I give to wananchi, wapeanani kura ama wapeanani uongozi kwa yule mtu angalau amemwona ni mtu mbunifu, mtu ambaye anaweza badilisha maswala. Sio tunapeana kura kwa sababu tu nimeingia mrengo huu ati ama niko chama hichi. Hapana, people should give kura kulingana na historia ya yule kiongozi, sio ati nikiingia tu alafu nakuwa covered kama vile 2013 ilifanyika, niko UDA ama niko wakati ule ilikuwa ni
Kwani akina TNA na PNU na ODM na
TNA. Ukiingia tu ama uko ODM unaingia. Hapana, watu wachunguze hawa kama vile wakati unang'oa dudu kwa mwili, unajua unaenda polepole, yani mkuwe sober, you look for the real leader. So Linda Mwananchi hata kusema atakuja kwangu si tatizo. Ni haki, ni Wakenya na ni haki yao.
Bila shaka tuko na mheshimiwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Mwadime. Maswali mawili matatu, maoni yako ni kwa 0719012700 this morning. Uko na swali gani kwa mheshimiwa gavana Mwadime ambalo ungependa labda alijibu asubuhi ya leo kwa 0719012700? Nambari yetu ujumbe mfupi ni 22277 #Maisha Asubuhi. Uko na lipi la kumuuliza gavana? Uko na swali gani upande wa pili kwa 0719012700? Gavana Mwadime anasema kwamba umehitimia wakati wa pwani pia angalau wa karibie kile kiti cha naibu rais, rais ikiwezekana, kuwe na bendera ya waziri katika kaunti ya Taita Taveta. Anasema kwamba yule ambaye yuko sasa hivi ni katibu tu.
Yes.
Kwa 0719012700 swali lako ni gani kwa Gavana Mwadime this morning? Alafu bila shaka tutakuwa tunamalizia na interview. Naona kwamba upande wa pili Sakali, laini zangu za simu ziko na tatizo, kwa hivyo itakuwa nashughulikia baadaye.
Wacha niangalie huku, sijui kama kuna swali la moja kwa moja, najaribu kuangalia upande huu wa bila shaka WhatsApp.
Unaweza soma jumbe mbili tatu. Okay, wacha tusikize huyo bila shaka. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Radio Maisha, jambo.
Hatujambo, naitwa nani, kutoka wapi, na swali lako kwa gavana ni gani?
Inaitwa Jacob, niko Laikipia.
Swali lako ni gani?
Ningependa kumpongeza tu gavana kwa ile kazi amefanya Taita Taveta.
Shukran, shukran. Anasema kwamba wewe unampa hongera gavana Mwadime. Mose, good morning.
Radio Maisha.
Ujambo?
Bila shaka ni mara kwa upande wa Mekei.
Zungumza na gavana Mwadime hapo. Nadhani kwamba network yake kidogo si nzuri. Wacha tuzungumze na ndugu yetu kutoka Mombasa. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Francis Oleni kwa Webuye.
Okay, karibu sana, unazungumza na gavana Mwadime hapa.
Mimi nashukuru sana huyu gavana, anakaa mkakamavu, anafanya kazi vizuri kabisa. Na ajikaze kabisa, naona kama ataenda mbali zaidi.
Anasema kwamba ajikaze, ndoto yake ya kuwa rais inawezekana, hata kama anasema kwamba kura hazitoshi. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Ujambo, unaitwa nani, kutoka wapi ndugu yangu? Zungumza na gavana Mwadime hapa.
Oh, huyo ni John kutoka hapa Laikipia, area ya Kinamba.
Zungumza na mheshimiwa gavana.
Habari gavana?
Salama salama kaka, ni mambo?
Ah, poa poa. Sasa swali yenye niko nayo. Hii serikali ya mkate nusu mmepangaje?
Okay, anasema serikali ya mkate nusu umepangaje? Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello.
Yes, habari za asubuhi ndugu yangu, unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi naitwa Benesa kutoka Kwale.
Benesa kutoka kaunti ya Kwale, zungumza na gavana Mwadime, gavana jirani hapa.
Nataka kuuliza gavana Mwadime. Nataka kuuliza gavana Mwadime.
Hii maneno ya Ruto mimi naona ndio maneno ya Ruto ndio wanapitisha mbele kwanza.
Nadhani kwamba wewe unajisikiza wakati umepewa nafasi ya kusikizwa, na nadhani kwamba ni ukosefu wa nidhamu tu wa uzungumzwaji. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, halo.
Ujambo?
Jambo, mimi ni Wilson kutoka Narok.
Okay, swali lako ni gani? Sabani amekatika. Chengo.
Vipi Radio Maisha?
Hatujambo Chengo kutoka maeneo ya Bamburi Mombasa. Zungumza na Gavana Mwadime.
Kiongozi.
Niambie baba.
Wa kujaa.
Ndio, uko Bamburi wapi bwana?
Mimi niko hapa maeneo yenye ulikuja siku zile, hapa Bamburi mwisho tu.
Ah, baba.
Sasa kule Taita Taveta bwana, kuna uhaba wa maji sehemu zingine kidogo. Vipi, ni namna gani venye unaona utafanya mpaka wale wakazi kidogo wapate, kwa sababu shida ya maji iko. Wajua mimi niko na mrembo kule Taita Taveta.
Tayari kuna mikakati. Kuna mrembo upande gani bwana?
Eh?
Kwa natoka wapi bwana?
Kuna shida ya maji mheshimiwa kule Wundanyi. Naona kuna shida ya maji. Sasa ni namna gani venye kule wale wakazi watapata hiyo maji? Shida ya maji kule naona ni changamoto.
Ndio nakwambia kuna mikakati tofauti tofauti zinaendelea kwa upande wa maji.
Okay. Sawa gavana, nadhani kwamba swala la maji tulikuwa tumekuuliza awali na ulikuwa umelizungumzia. Sakali, tukimalizia kwa sababu ya muda.
Naona wengi hapa tu ni wanasikiliza. Kitala Paul kutoka Taita Taveta anasema anawakilisha, kisha kuna huyu kutoka anasema anasikiliza kutoka Mechimeru, Bungoma County. Najaribu kutafuta kama kuna ujumbe wa moja. Kuna huyu anasema kutoka Taveta pia, anaitwa MC Rege Mkagere, anasema vile vile anasikiliza. Sioni swali la moja kwa moja, nadhani mengi ya maswali yalikuwa kuhusu Linda Mwananchi na kadhalika ambayo tayari gavana ushayajibu.
Mheshimiwa Gavana, tunamalizia lako la mwisho kwa wapiga kura wako katika kaunti ya Taita Taveta.
Wataita na Taveta, mimi namwelezeni kweni na subra. Mmesikia masuala ya maji mnaongelea, tayari mikakati iko tofauti tofauti, lakini ni subra tu. Mambo mengi sana yanaendelea. Kama sasa hivi kuna feasibility study inaendelea ya maji huko Njoro Kubwa, kuna mkakati ya hii mzima phase 2, kuna masuala tofauti tofauti sana ya maji yanaendelea, lakini nitakachomwambia tafadhalini, wakati wa uchaguzi angalieni mtu ambaye anaweza kumsaidia, tubadilishe maisha yetu. Msiende tu ati tutasema ni chama fulani, ni chama fulani, ama mtu huyu ako na rafiki fulani ndio anapatiwa. Angalieni ubunifu wa kiongozi. Taita Taveta tunaambia tuko na rasilimali nyingi ambapo tunaweza kujisaidia sisi wenyewe, lakini sana sana ukichunguza uongozi ndio umetuletea matatizo, kwa sababu wengi tuwachagua hawana, si wabunifu. Kama sasa hivi nikiongea hiyo mchele si imekuwa miaka na mikaka, kwa nini sasa ndio kiwanda cha mchele kinatokezea kikubwa? Ukiangalia alizeti sunflower, si tumekuwa tunaweza kuipanda ina panda miaka ya nyuma, kwa nini mtambo haukuweko? Sasa hivi hata tarehe 28 tutaifungua na King wa Lesotho watakuja hapo, maana tulishikana na Red Cross. Chuma si imekuwa miaka na mikaka, kwa nini sasa hii ndio tunakuwa na kiwanda kikubwa ambacho kinabadilisha ile chuma, kiandike vijana kazi, wabadilishe kile chuma mpaka walete ugali mezani? So ubunifu ni jambo la muhimu sana katika jimbo letu la Taita na Taveta.
Okay.
Tusiangalie tu kiongozi huyu sura yake iko namna gani, huyu ako chama gani. Angalieni historia ya yule kiongozi kwa maswala ya ubunifu.
Shukrani sana Mheshimiwa Gavana. Amekuwa Mheshimiwa Gavana Andrew Mwadime ambaye ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta na ni gavana watatu toka waweze kupata, kwa sababu nadhani kwamba alianza alikuwa gavana wa kwanza yule alikuwa anaitwa nani yule?
Engineer.
Engineer, yule engineer, alafu akaja Samboja, alafu sasa tuko na Mwadime.
Samboja.
Hatujui kama kutakuwa na mwingine 2027, lakini amesema kwamba yeye atakuwa debeni kujitetea.
Mheshimiwa, wewe ni one term ama two term bwana?
Mazee watu mazee wananizingira, mazee watakunibandua bwana. Lakini nataka kwenda second term, lakini